Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Kajala. Bwana Kajala bwana, huko mitandaoni ameandamwa kweli kweli siku hii ya leo, na hii ni kutokana na kitu ambacho kimehappen kwenye moja kati ya interview ambazo amezifanya huko Kenya, na interview hii bwana amekuwa akihojiwa kwa lugha ya Kiingereza. Channel inaitwa NTV huko Kenya, na amehojiwa kwa lugha ya Kiingereza, kitu ambacho kimeonyesha kwamba kidogo wabongo huku wameanza kumjaji na kumsema vibaya kwamba Kiingereza chake ni kibovu. Unaona? Watu wanasema kwamba wameanza kulinganisha Kiingereza cha Kajala na HARMONIZE. Sasa hapa sioni point ambayo walikuwa wanaiconsider, kwa sababu nimeifuatilia hii interview vizuri tu mwanzo mwisho, na nimegundua kwamba Kajala ni kwamba kwenye swala la Kiingereza Kajala ana uwezo wa kuongea, yani Kiingereza anakifahamu, lakini anaonekana kwamba hana mazoezi, yani sio mtu ambaye anakitumia mara kwa mara, kwa hiyo anastaki staki hapa na pale na, lakini sio kitu kibaya, yani sio kwamba hajui Kiingereza na wala hakuna ubaya wowote. Na alivyokuwa anajisikia comfortable kuzungumza Kiingereza alikuwa anazungumza, anajibu maswali kwa Kiingereza, lakini pia vile vile alivyokuwa ajisikii comfortable alikuwa anachanganya na Kiswahili tu fresh Kinyamwezi bila ubaya wowote. Sasa huko mitandaoni bwana wa Bongo wanakuja kusema kwamba Kajala hajui Kiingereza, bora hata HARMONIZE. Lakini sasa ukija kwenye swala la HARMONIZE na Kiingereza bwana, HARMONIZE kwenye Kiingereza cha kuzungumza ni mtu mbaya sana. Yaani huyu jamaa anajua kuongea Kiingereza vizuri tu, yani vizuri kabisa. Ukimzungumzia HARMONIZE na Kiingereza bwana, cha kuzungumza yuko vizuri, lakini kwenye Kiingereza cha kuandika, yani kwenye mambo ya kutype Kiingereza, hapo ndipo HARMONIZE anapobananga spelling, grammar na tense, lakini kwenye swala la kuzungumza yuko poa. So ukisema kwamba kwa hiyo hapa point ya wabongo hapa naona tu ni kwamba wanangori, lakini kuna page nyingi sana huko mitandaoni zimekuja kujaji kuhusiana na hii issue ya Kajala kufanya interview huko NTV Kenya, ambapo wamezungumza na Kajala na Kajala alimuuliza maswali kwa Kiingereza kwamba je, ni nani ambaye amekuvutia sana wewe kuingia katika filamu?
Just tell us about
Tumekuona ukiwa unaigiza, tumekuona kwenye music na vitu vingine tofauti tofauti, nani ambaye amekuinspire zaidi? Ambapo moja kwa moja Kajala akajibu kwamba mtu ambaye yeye aliyemfanya aingie kwenye uigizaji au kwenye tasnia kwa ujumla ya entertainment ni Kanumba. Kanumba ndiye aliyemconvince Kajala kuingia katika mambo haya ya burudani, na yeye mwenyewe anadai kwamba Kajala hapo awali alikuwa ana aibu sana, hivyo Kanumba ndiye aliyemuinspire na kumshawishi aingie katika mambo haya.
Your acting.
So Kajala alijibu vizuri tu.
And
Kajala alijibu vizuri tu, nataka hapo msikilize kidogo alivyokuwa anazungumza, alafu utaniambia je, Kiingereza chake ni kibovu au la, alafu tukwambie jinsi gani huku wabongo walivyokuja juu kuhusiana na Kiingereza cha Kajala.
Kanumba did that. I didn't like acting.
Naona eh? Naona hapa amezungumza maneno ya Kiingereza ambayo yanaeleweka kabisa. Kanumba did that. I didn't like acting. Yani Kanumba ndiye alifanya haya yote na mimi sikuwa napenda kuigiza. Naona Kiingereza kizuri tu.
The first. She convinced me. Then, boom.
She convinced you and you were like, let me try this thing. And it ended up working out for you.
Naona sasa hapa kidogo amesema kwamba she convinced me. Hapa ndipo alipobananga kwamba Kanumba alikuwa mvulana. Ukisema she convinced me, kama vile nahisi atakuwa amekosea kidogo kwenye mambo ya grammar hapo. Alitakiwa asema kwamba he convinced me, which means kwamba yani Kanumba ndiye aliyemconvince, ukizingatia kwamba Kanumba alikuwa mvulana, kwa hiyo alitakiwa atumie hii hapo.
She said he convinced me, Kanumba, the late
Umeona eh? Lakini at least amegundua alichokosea na akaweka sawa kwamba he convinced me Kanumba, the late Kanumba, akiwa anamaanisha kwamba marehemu Kanumba ndiye aliyeniconvince.
Kanumba.
Oh, yes,
He said, you can do it. I was saying, no, I can't do it because I was a little bit shy.
Umeona eh? Naona ameongea vizuri tu hapa Kajala. Kiukweli Kajala hapa ameongea vizuri tu, lakini
But I did it.
Umeona, ameelezea vizuri tu kwamba Kanumba ndiye aliyemconvince, yeye alikuwa na aibu, lakini Kanumba alimconvince sana, ikabidi afanye, na kweli ndo mpaka sasa hivi amefanya hivyo.
Just tell us about
Umeona eh? Sasa huku wabongo huku kwanza kabisa wameanza kuruka na hiyo kwanza. Nyie Kajala huku kamuita marehemu Kanumba she. Umeona eh? Hiyo ya kwanza. Haya, kuna page nyingine hapa amekuja amesema kwamba aisee, kwani lazima kila mtu aongee Kiingereza? Hizi ni aibu. Watu wamekuja kuandika hivyo, alafu akaandika hapa kwamba Kiingereza cha Kajala utacheka, bora hata cha Makonde. Umeona, akiwa anamaanisha cha HARMONIZE.
Haya, peji nyingine hapa amekuja amesema kwamba Kajala ni mrembo lakini hajui kuongea Kiingereza. Akasema kwamba aise, Kajala ni mrembo sana lakini Kiingereza kinampiga chenga sana. Bado anaongea Kiingereza cha the na the. The the the. Hii ni aibu kabisa, star mzima hujui kuongea Kiingereza. Ina maana kwamba HARMONIZE alishindwa kukufundisha Kajala kuongea Kiingereza kipindi mkiwa bado wapenzi, ameuliza hivyo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kuna page yenyewe ya NTV Kenya wameposti kupitia Twitter account yao, amesema kwamba Kajala Frida on looking young, usiruhusu mtu kukupa stress na kukutoa kwenye line, okay? Alafu hapa chini akasema bwana Kinge vipi cha Kajala, mnasemaje wadau Kiingereza alichozungumza Kajala? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Kajala bora Kajala angemuomba HARMONIZE amfundishe Kiingereza, wabongo hao hawana dogo. Akasema kwamba yeye alikuwa anapenda tu mazoezi wakati angemwambia Konde ampigishe English course kidogo. Hebu sikilizeni jinsi alivyozungumza. Umeona bwana, wabongo hao. So kwa mimi nilivyofuatilia hii interview nimeona kwamba Kajala alikuwa anajitahidi, yani amezungumza vizuri tu, hakuna alipoharibu. Sema tu ni hapo tu alivyosema kwamba kwa wakati wanamzungumzia Kanumba, Kajala akasema kwamba she convinced me, hapo ndipo alipokosea, na hiyo ni moja kati ya point ambazo wabongo wameishi nayo kweli kweli huko mitandaoni kwamba Kajala sasa amemuita Kanumba she na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini tucheke hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza wabongo nao pia wengine huku katika maoni wanazungumzaje. Kuna mtu hapa amesema bwana huyo mtangazaji naye pia kwani hajui Kiswahili jamani, au ndio kumkomoa tu? Kwa mtu mwingine hapa huyo amekuja kumlaumu mtangazaji pale, kwa nini ameanza kutumia Kiingereza wakati Kenya tunajua kabisa kibongo anaweza kuongea vizuri tu Kiswahili. Sasa kwa nini alikomalia Kiingereza au alitaka tu kumkomoa? Huyu ni mtu amekuja kuweka hayo maoni. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba HARMONIZE alikosea sana kutoka na hili jimama, maana lilisha poteaga kwenye ramani, yeye ndo amemrudisha kwenye ramani. Kuna mtu mwingine, naombeni jamani mumuite HARMONIZE tafadhali amfundishe huyu dada Kiingereza. Kuna mtu mwingine anasema bwana he, kumbe hujui English jamani, na mwanao uko kumcorrect Mwijaku, okay? Haya bwana, umeona huyu amekuja kukumbuka kuna siku Mwijaku alichapiaga Kiingereza, umeona? Sasa Paula akajaga akamcorrect, akamwambia kwamba hapo umekosea, utakiwa useme hivi, ikatrend sana hiyo. Sasa leo baada ya Kajala huko kuchapia wabongo huko anamwambia kwamba kumbe hata wewe mwenyewe Kajala hujui Kiingereza, alafu mwanao anajifanya anamsahihisha Mwijaku. Naona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kwenye tukisema kwamba kwa upande wa Kajala Kiingereza anajitahidi, anajua akiwa kama Mtanzania na lugha yetu ya kwanza kabisa ni Kiswahili, na Kajala of course nadhani obviously mazingira yake mara nyingi sana anazungumza Kiswahili, so sio sana Kiingereza, kwa hiyo lazima ata scratch scratch, lakini anaonekana kwamba Kiingereza anakijua. Ukiwa kama mdau, unaona alizungumziaje hili? Unahisi kwamba hajui au anajua? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.